Leo dawati la habari kuu linaangazia bunge la 12, mkutano wa 15, kikao cha kwanza, ambapo spika wa bunge Dr. Tulia Akson ameliarifu bunge kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameidhinisha miswada ya sheria minne ili iweze kuwa sheria. Mimi ni Benedict Msungu. Akilitaarifu bunge hilo mjini Dodoma, spika wa bunge Dr. Tulia Akson amesema katika mkutano wa 14 wabunge walipitisha miswada minne ya sheria ambayo sasa imepata kibali rasmi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili ianze kutumika kwa mujibu wa sheria. Miswada hiyo ni pamoja na mswada wa sheria wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2023, mswada wa sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi 2023, mswada wa sheria ya marekebisho ya vyama vya siasa ya mwaka 2023 na mswada wa sheria ya marekebisho mbalimbali ya mwaka 2023.
Kwa taarifa hii napenda kuliarifu bunge hili tukufu kuwa tayari miswada hiyo minne imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwa sheria za nchi. Sasa hizi zimekuwa sheria za nchi na zinaitwa majina yafuatayo: Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, Sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa namba 3 ya mwaka 2024, yani the Political Parties Affairs Laws Amendments Act number 3 of 2024, na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2024, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments Act number 4 of 2024. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, hizi zimeshakuwa sheria kamili, Mheshimiwa Rais ameshafanya kwa sehemu yake.
Tukutane kwenye kilele cha kuadhimisha mashujaa wanaofanya ulimwengu kuwa bora zaidi. Tembelea tovuti yetu ya www.habarileo.co.tz kujisajili. Unaweza kutupigia simu kupitia nambari 0715265655 au kututumia barua pepe katika dailynewsdigital@tsn.go.tz ili kufanya uteuzi wako. Tuongeze wema na kuhamasisha mabadiliko, hadithi moja kwa wakati.
Dawati la habari kuu limezungumza na Jawadu Mohamed ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini kuhusu kuidhinishwa kwa miswada hiyo na je, italeta tija gani kwa taifa hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inajiandaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwa hiyo kuridhia uwepo wa sheria hizi ambazo kusema kweli zinatoa mwanya wa kuwepo kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kuwa na mifumo ambayo haki itaamua nani anakuwa kiongozi wa kina nani, kwa kweli ni kiashiria kwamba taifa letu linazidi kukomaa kidemokrasia, taifa letu linazidi kukomaa kisiasa, lakini taifa letu sasa linaelekea kwenye awamu mpya, awamu ambayo wananchi wa Tanzania ndio watakaokuwa na dhamana ya mwisho ya kuamua nani anafaa kuwa kiongozi wao. Na kwa kweli katika taifa lolote, ili mfanye vizuri katika uchumi, ili mfanye vizuri katika jamii ya kawaida, lazima eneo hili la kuwapata viongozi liwe limekaa vizuri. Kwa hiyo kama mnahitaji kurekebisha mifumo ya nchi, lazima muanze katika kurekebisha mifumo ya kuwapata wale ambao ni viongozi wanaotangulia wananchi. Kwa hiyo kitendo hiki ambacho dhamira ya rais ambaye ameionyesha kwamba haogopi uwepo wa uchaguzi huru na haki, haogopi uwepo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyo huru, haogopi uwepo wa wagombea ambao watatokana na mifumo ya michakato ya vyama vyao, lakini baadaye watakuja kuteuliwa na wananchi, na maana kwamba wananchi ndiye atakuja kuamua moja kwa moja. Inaonyesha Daktari Samia Suluhu Hassan ni mkomavu sana katika eneo hili la demokrasia, lakini mkomavu sana na msikivu sana juu ya sauti za Watanzania ambazo zinakuwa zinataka mabadiliko fulani fulani katika nchi. Lakini hiki pia Mimi nadhani kwa maoni yangu kwamba nikiashiria kwamba tutaendelea kushuhudia mabadiliko mbalimbali ya sheria ambazo zitakuwa zinalalamikiwa na wananchi, lakini mabadiliko hayo yanaweza yakatupeleka katika ustawi ulio bora zaidi na kulifanya taifa letu liendelee kung'ara katika uso wa kimataifa. Tayari Tanzania inafanya vizuri katika nyanja za kimataifa, inafanya vizuri katika eneo la diplomasia, inafanya vizuri katika eneo la uchumi. Umeona kampuni kubwa kabisa duniani inayotathmini uchumi ya Moody's imeiweka Tanzania katika nafasi ya nchi ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi na kuionyesha kwamba ifikapo mwaka 2028 huenda Tanzania ikawa ndio nchi yenye uchumi mkubwa Afrika Mashariki kuipita mpaka Kenya. Hizi ni dalili nzuri sana na hizi zinaonyesha kwamba viongozi walioko kwenye madaraka wanafanya kazi nzuri. Hakuna kipimo ambacho unaweza ukampima kiongozi nje ya uwezo wake wa kukuza uchumi. Kwa hiyo uchumi huu pia unaendana pia na mfumo wa demokrasia. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona kwa kweli hatua hii ya leo ya kupitishwa sheria hizi mpya kwa kweli ni kiashiria muhimu sana cha kwenda kupatikana viongozi watakaokuwa wametokana na machaguo ya watu, lakini kwenda kupata taifa ambalo hakuna mfumo ambao utakuwa unajificha nyuma ya kitu fulani katika kuamua jambo fulani litokee. Kwa hiyo haki itatangulia na wale watakaokuwa wapatikana watapatikana kwa haki. Kwa hiyo ni ushindi kwa serikali ya Dr. Samia Hassan, ni ushindi kwa wananchi ambao walitoa maoni yao juu ya marekebisho haya ya miswada ya sheria, ni ushindi kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo liliridhia maoni ya wananchi na kuyachakata na kuyajadili, lakini ni ushindi pia kwa mfumo mzima wa demokrasia na utawala wa sheria ndani ya nchi yetu.
Kwa sasa sheria hizi zitatambulika kama ifuatavyo: Sheria ya uchaguzi wa rais, wabunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024, Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024, Sheria ya marekebisho ya sheria za vyama vya siasa namba 3 ya mwaka 2024 na sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria namba 4 ya mwaka 2024. Endelea kufuatilia taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, X na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.